Swala tata la utawala wa mikoa kwenye katiba mpya laendelea kuibua hisia tofauti miongoni mwa viongozi. Uhaba wa mafuta washuhudiwa jijini na viunga vyake, kulikoni? Hii leo tuangazie umuhimu wa kufanya mazoezi. Naam, barabara kabisa. Ni tarehe 13 mwezi ni Septemba mwaka ni 2010. Natumai popote pale ulipo umzima kama ngarange za mvule. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye taarifa zetu za mchipuko wa habari na K24, na nakusihi uandamane nami hadi tamati. Mimi naitwa Jean Ngwiri, na kama ilivyo ada yetu hapa K24, wanahabari wetu wamejizatiti kukuletea taarifa kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Karibu makinike. Naam, kwa hivi sasa tunafululiza hadi mjini Mombasa ambapo vijana wa kurandaranda mitaani wamerejelea mienendo yao ya kuwaibia waegeshaji magari. Mwaka jana tu baada ya manispaa ya mji wa Mombasa kuwaondoa katika mitaa ya mji huo, vijana hao sasa wameunda vikundi vya majambazi na kuhangaisha wakazi hao. K24 iliweza kupenyeza jicho lake na kutizama mienendo yao katika taarifa ifuatayo.
Karibu katika jiji la Mombasa, eneo linalojulikana na urembo unaovutia watalii. Lakini mambo yamebadilika. Jiji hili sasa linakabiliwa na utovu wa usalama kutokana na genge la majambazi wanaojilaghai kama vijana wa kurandaranda. Genge hilo limekita kambi katika barabara ya Digo, Nkrumah na Moi, ambapo wanashambulia wapita njia, haya yote mbele ya maafisa wa polisi.
Na kila mara wanaposhikwa wanashikwa, wanaenda Central, wanarudi. Kwa hivyo ni kama mchezo ambao wamezoea kuibia watu, leo kesho wanarudi.
Zoea sana kuiba hawa bwana. Polisi kipelekwa ni hivyo hivyo, siku mbili, siku moja wanalala, wanaenda zao, wanaachiliwa.
Na kama ulidhani haya yote ni utani, tazama matukio haya. Baada ya jamaa huyu kuegesha gari lake, na kama ilivyo ada mahala hapa, vijana hawa hupewa kitu kidogo kabla ya kulipa ada kwa maafisa wa baraza la jiji la Mombasa. Na baada ya kuondoka, vijana hawa kurandaranda hufika mahali hapa na kuiba vioo vyake mita 5 kutoka pale maafisa wa trafiki walipo. La kutonesha kidonda ni kuwa baada ya kufahamu kuwa gari lake limeibiwa, alitoa ripoti kwa maafisa hao wa trafiki ambao badala ya kumsaidia walimwelezea kutoa ripoti hiyo katika kituo cha polisi kiliko karibu na eneo hilo. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, vijana hao wa kurandaranda huiba vipande tofauti vya magari na kuuza kwa wafanyabiashara katikati mwa jiji wanaouza vipande hivyo mjini.
Zoea sana kuiba hawa bwana. Polisi kipelekwa ni hivyo hivyo, siku mbili, siku moja wanalala, wanaenda zao, wanaachiliwa.
Tapotea wiki moja, akishikwa, akifika pale Central tena utampata pale tena akiiba.
Josephine Maina nikiripotia Mchipuko wa Habari.
Naam, hatimaye familia ya mwanamuziki wa miondoko ya benga kwa lugha Kikuyu Queen Jane imepewa idhini ya kumzika. Akitoa uamuzi huo, Jaji Barbara Owino alisema hapakuwa na ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa James Kariuki alikuwa mumewe Queen Jane. Hapo awali wazazi wa Queen Jane walipanga mazishi hayo kufanyika katika kijiji cha Mugoiri wilayani Murang'a.
Hatimaye mwanamuziki Queen Jane atazikwa. Hii ni baada ya Jaji Barbara Owino kusema hakuna ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kuwa James Kariuki alikuwa mumewe mwanamuziki huyo. Haya yanajiri baada ya James Kariuki kufika mahakamani na kuitaka mazishi hayo kuhairishwa. Kulingana na jaji huyo, takwimu ya shilingi 60,000 iliyolipwa na Kariuki haikuwa mahari na kuwa ndoa hiyo haikutambulika na serikali. Aidha, Ngure Mbugua anayewakilisha Kariuki anasema kuwa atakata rufaa.
Na mpenzi mtazamaji, kwa hivi sasa tupate ujumbe mfupi kutoka upande wa pili wa studio, lakini baada ya muda si muda tutarejea na habari zaidi. Usikae mbali.